Aina ya tatu, ukiona watu wanawasema wenzao kila wakati kwa mabaya, kufanikiwa katika maisha yako itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu watu ambao wanawasema wenzao kwa mabaya na wanaacha, yani anaacha kujadiliana na wewe mambo ya msingi na ya maana, huyo mtu sio mtu mzuri sana kwenye maisha yako, kwa sababu watu wazuri ambao wapo kwenye maisha yako ni lazima tu wataongea na wewe habari zenu zinazowahusu, hataleta habari zingine mbaya. Kumbuka kuwa habari mbaya zinaweza zikaharibu fikra zako ama zikaharibu fahamu zako, ukajikuta unaanza kuwachukia watu wengine ambao hawana maana, hawakukukosea wala ni watu ambao inabidi waje kukusaidia. Kwa hiyo kumbuka kuwa wewe unahitaji watu waje kukusaidia. Kwa hiyo kama mtu mwingine labda huyo ni mfanyabiashara, anauza duka, labda ni mfanyabiashara anauza bidhaa fulani, labda ni mfanyakazi ambaye anafanya kazi fulani, na tayari umejua kama huyo mtu hafai katika maisha, moja kwa moja unaanza kumchukia. Kwa hiyo itapofika wakati ambao inabidi umsaidie, moja kwa moja utashindwa kutaka msaada kwake, kwa sababu unadhani kuwa ni mbaya na kumbe sio mbaya. Na ukiona rafiki anazungumza habari za watu wengine kwako vibaya, ujue huyo huyo rafiki akienda kwa watu wengine atazungumza habari zako mbaya. Kwa hiyo unakuta kuna wakati mwingine unashindwa kupokea misaada, unajikuta unagombana na watu wengine kwa sababu kuna watu ambao wamekuchafua. Kwa hiyo ukiona mtu ama ukiona rafiki ambaye anakuzungumza na wewe habari mbaya za watu wengine, achana nao. Na aina ya nne na ya mwisho, ukiona watu ambao hawajijali au wanajichukia, hawa watu wana mchango mkubwa sana wa kusababisha ushindwe kufanikiwa kwenye maisha yako na uendelee kuwa mtu maskini, kwa sababu mtu ambaye hajijali, anajichukia, mwili wake ataupeleka mahali popote na atafanya kitu chochote. Lakini mtu ambaye anajipenda na mtu ambaye anajijali hawezi kujichukia, hawezi kujikasirikia, anajali kuhusu future. Kwa hiyo mtu ambaye anajali future yake ni lazima tu atajali na future yako. Naomba niseme hivi kuwa asante sana kwa kunitazama na kuangalia. Usichoke kunitazama, usichoke kujifunza na mimi. Niseme hivi kuwa asante sana na Mungu akubariki.